Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, usiku wa tarehe 27 ya mwezi Januari mwaka huu 2024 tuliweza kumshuhudia Hassan Mwakinyo akiwa bingwa mpya wa WBO Africa kwenye middleweight, na hii ilikuja Hassan Mwakinyo kuweza kushinda mkanda huo wa WBO Africa baada ya kumtwanga KO raundi ya 7 bondia kutoka nchini Ghana Ahog kwenye pambano ambalo lilipewa jina la Mtata Mtatuzi, pambano ambalo lilipigwa Indo New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Pambano hili liliweza kuandaliwa na Peak Time Media, promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania chini ya Meja Seleman Semunyo. Sasa baada ya kuonyesha kiwango kizuri na ubora mkubwa sana Hassan Mwakinyo usiku ule, mashabiki wakawa wamekubali kile ambacho amekionyesha Hassan Mwakinyo. Kwenye matokeo yale, of course Hassan Mwakinyo ameweza kuingia kwenye rekodi mpya kabisa kuwa bondia wa kwanza nchini Tanzania kuweza kutoa ubingwa wa WBO Africa, lakini pia ni bondia ambaye amevunja rekodi pia kwenye visiwa vya Zanzibar kupeleka mkanda ule wa WBO Africa. Mkanda huu ni mkubwa sana. Hassan Mwakinyo ameweza kutoa mkanda huu ambao unatambulika, lakini pia upo kwenye vyama vya mikanda mikubwa minne ya dunia. Nazungumzia Majo Taita kama vile WBC, WBA, IBF na WBO. Yes, Hassan Mwakinyo baada ya kutoa ubingwa huu ameweza kuwashukuru mashabiki zake namna ambavyo ameweza kujitokeza na kujitoa ili jambo lake liweze kufanikiwa. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwaandikia shukrani hizo mashabiki zake ambao waliweza kujitokeza na kuvumilia shida na shuruba zote mpaka lile pambano liliweza kufanikiwa. Hassan Mwakinyo ameweka picha akionekana amevalia gloves kwenye kiti cha kupumzika akiwa ameinamia chini na kuandika ujumbe ambao anasema, pamoja na usiku kuwa mkubwa sana, bado mliweza kunisubiri na kusimama na mimi mpaka kuhakikisha tumefanikisha pamoja. Kwa maombi na sala, bado imekuwa ni hamu yangu kubwa juu yenu mimi kufanya jambo lenye kurudisha heshima sawa na mlionipa. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kila mmoja pamoja na namna yake. Akawa ameweza kuweka na emoji ya kuonyesha kwamba anashukuru. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameweza kuwashukuru mashabiki zake namna ambavyo wamejitokeza na kujitoa kuhakikisha kwamba Hassan Mwakinyo pambano lake linakwenda vizuri na linakamilika katika level na ubora ule ambao yeye pia aliweza kutarajia. Lakini pia amesema bado anaendelea kuwa na hamu na shauku ya kuweza kuwafurahisha mashabiki zake kwa sababu wamekuwa ni watu wa kujitoa sana. Lakini pia kuna baadhi ya comment za watu wakawa wamekuja kushukuru kile ambacho wamekiweka. Alijitokeza aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Young Africans, lakini pia kwa sasa ni mchezaji wa klabu ya Azam FC, namzungumzia Feitoto. Kwenye comment yake akawa ameandika kamanda, akaweka na emoji ya moto, akasisitiza akasema umetisha kaka. Hassan Mwakinyo akawa amejitokeza pia akasema Faisal Salum, akawa ameweza kuandika namna hiyo. Lakini pia moja kati ya mtangazaji na mchambuzi wa habari za kimichezo kutoka kituo cha radio na television Jemedari Saidi akawa amecomment amesema Champez moto, kuonesha ni jinsi gani Hassan Mwakinyo aliweza kuwa moto kweli kweli. Lakini rafiki yake kipenzi wa muda mrefu na muda wote Esha Buheti naye akawa amejitokeza akasema asante, mimi sina deni kwako. Akawa ameweka emoji ya kuonesha kwamba amesalenda, amekubali kile ambacho kimejitokeza. Lakini pia alijitokeza msanii wa mziki wa kizazi kipya AY, naye akaja akaandika congratulations Champez, akawa amempongeza namna hiyo. Farhan JR, mmoja kati ya watangazaji pia na wachambuzi wa michezo, akawa amekuja kuandika amesema Champez one time. Oka Martin, mmoja kati ya comedian, na akaja kucomment akasema Champez. Hassan Mwakinyo akawa amemjibu hapa akasema blood brother. Platinum News akasema huna baya Champez, dhambi zako apewe Twaha Kiduku agawane na mfalme mfalme. Akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameweza kuwashukuru mashabiki zake, lakini pia ameahidi kwamba atakuja kuonyesha kile ambacho mashabiki zake wanakihitaji na kurudisha heshima ya mchezo wa masumbwi kama ambavyo yeye anaamini heshima imepungua kwenye mchezo wa masumbwi. Yes, pambano la Hassan Mwakinyo ndio hilo ambalo limekamilika. Tunasubiri ujio wake kwa mara nyingine tena, atapata nafasi ya kupanda ulingoni na nani? Sisi hatujui, tunaendelea kusubiri, tunaendelea kuwa na subra kuona namna ambavyo mwaka huu kwa Hassan Mwakinyo unakuwa mafanikio katika mchezo wa masumbwi. Safari hii ameweza kushinda na kutoa taji la WBO Africa. Shauku yake yeye kwa upande wake anamtamani Twaha Kasim Kiduku. Sasa hatujui, tusubiri kuona kama ni kweli pambano linalofuata Hassan Mwakinyo atapigana na Twaha Kasim Kiduku au la. Japo hoja ile ya mara ya kwanza Twaha Kasim Kiduku alimjibu Hassan Mwakinyo na kusema kwamba maneno mengi vitendo hakuna. Kwa hiyo kuna uwezekano kuwepo kwa hili pambano, na kuna baadhi ya mapromota wameshaanza kuonesha nia ya kuweza kuandaa pambano hili. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kuona kama itawezekana au la. Lakini moja kati ya mapromota ambao walikuwa wamejaribu kudokeza kidogo na kusema kwamba ni biashara nzuri kuwepo kwa pambano la Twaha Kasim Kiduku na Hassan Mwakinyo alikuwa ni yule bosi wa HB Sadik. Wale ambao wanamsimamia Fadhili Majiha huenda wataandaa pambano kati ya Twaha Kasim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo. Sisi tuendelee kusubiri kuona mambo yatakavyokuja, lakini kwa ushindi ambao ameupata Hassan Mwakinyo, wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Tofauti. Lakini pia nilikuwa nataka kutuma salamu Morogoro kwa watu ambao walikuwa wanaamini labda naogopa zile piku kama mabibi harusi wa huku. Sawa bana. Nilikuwa nataka kutumia hii fursa kama mfano wa kuonyesha kwamba dau likifikwa ambalo lipo katika makubaliano yangu mimi na timu yangu, pambano litapigwa hata la kirafiki ili tuone nani ni nani.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.